Na kusema hii ni bajeti ya hivi, hii ni bajeti ya hivi, lakini mara nyingi mimi huwa nachelea kuweza kutoa kusema ni bajeti ya namna gani, kwa sababu ukiangalia kimsingi bajeti ya mwaka huu haieleweki. Kwa sababu ni bajeti ambayo inakuonyesha kwamba serikali itakusanya mapato mengi sana, lakini ukienda kuangalia hivyo vyanzo ambavyo serikali inategemea kukusanya hayo mapato ni vyanzo ambavyo vinatia mashaka kama wataweza kutimiza hayo malengo ya kukusanya hayo mapato. Kwa mahesabu ambayo mimi nilipiga mara baada ya Waziri wa Fedha kutoa mwelekeo wa bajeti, niliona kwamba wakifanikiwa sana watakusanya 60% tu ya kile ambacho wanatarajia kukusanya,
Unataka kusema kati ya zile trilioni 14.106 ambazo zitakusanywa kupitia kodi watakusanya asilimia hizo?
ni takriban 60% tu, kwa sababu kwa mfano kuna TRA imegawanyika kwenye makundi matatu. Una makampuni makubwa wanaita large taxpayers, una kodi za ndani, lakini kwa kiasi kikubwa ni wakusanyaji wadogo, wafanyabiashara wadogo, na kuna forodha ambao ni customs. Forodha peke yake serikali inategemea kukusanya shilingi trilioni 6. Kodi za domestic revenue serikali inatarajia kukusanya takriban shilingi trilioni 3 hivi na au 2.7. Na large taxpayers wakubwa, makampuni makubwa trilioni 6 kama nukta 7 hivi au nukta 8 kama nakumbuka vizuri. Lakini customs, forodha, ndani ya hii miezi minne iliyopita uagizaji wa bidhaa kuingia nchini umeshuka kwa 49%. Kwa nusu ya mizigo ambayo tulikuwa tunaingiza hapa nchini mwezi Oktoba mwaka 2015 haipo.
Lakini Tumemsikia kamishna wa TRA hivi juzi akiwa kule mkoani Kilimanjaro anasema kwamba bado wameendelea kufanya vizuri na mpaka sasa wamekusanya kodi kwa asilimia 99.2 kwa malengo ambayo walikuwa wamejiwekea.
hiyo kodi itatoka wapi? Kwa maana yake ni kwamba kumbuka mwanzoni wakati serikali ya awamu ya 5 inaingia madarakani walikuwa wanakusanya mpaka trilioni 1.4 mwezi Oktoba, mwezi Novemba na mwezi Disemba ikashuka kidogo.
Zitto, kabla tujarejea kule bungeni sasa ndiko ambako shughuli zinataraji kuanza sasa